Mwaka wa 2007-2008 nchi ya Kenya ilishuhudia machafuko ambayo yalitokana na uchaguzi mkuu. Walihusika na utapeli wa hela za wakimbizi huenda wakafungwa miaka 10, faini ya shilingi milioni 5 au adhabu zote mbili. Hii ni kulingana na msaidizi katika shirika linalowashughulikia wakimbizi Bi Lucy Njeri.
Na hii katiba ya IDP Act inasema mtu kama huyu ambaye ana create institution of IDPs na CIDPs, na hata yeye CIDP, inatakikana ashikwe na afungwe kulingana na IDP Act. Kwa hivyo tunaomba serikali ya mashinani isikubaliane na mikutano ambayo inafanywa na watu kama hao, wakilagae watu ambayo wametoa mbali, wamesafirisha mbali, wanawaleta katika Nakuru County.
Kwenye mkutano walioshiriki, Bi Njeri alizungumza na kubaini kuwa kunao waliopokea fidia mara mbili baada ya kupokea fidia kwa serikali iliyoondoka. Fidia ilistahili kufaidi familia wala sio watu binafsi.
Na wale ambaye wako recognized na serikali ni wale ambaye kitengo cha watu ambaye yule mtu ambaye alipelekwa katika bodi ya serikali na ni Patrick Gethenji. Huyo ndio kiongozi wa IDPs hapa nchini Kenya, ako na data zote za IDPs. Kwa sababu kuna wale watu ambaye wanarogota majina kwa wakati huu kama huyo Peter Kariuki. Yale majina anarokota saa hizi, anarogota majina apeleke wapi? Na ila hakuna vita kwa wakati huu.
Pia imeibuka kuwa takriban watu 27,000 kote nchini walikosa fidia ya shilingi 50,000 na pia licha ya 400,000 kutolewa kwa kila familia husika, kuna baadhi waliopokea shilingi 10,000 pekee.
Kwa hivyo tunasema kwa hakika, hata kama president unasikia na saa zingine unadanganywa IDP walilipwa pesa. Hizo pesa za errors 27,000 times 50,000 per person. Hiyo ni pesa ngapi ambayo wamekataa nayo na wataki kulipa IDPs. Sasa tungesema hizo pesa ilipwe kwa sababu hiyo ni pesa ambayo ilikuwa imepitishwa na ni pesa ambayo ilikuwa katika mabank.
Kulingana na takwimu za shirika la haki za kibinadamu, takriban watu 660,000 waliathirika na machafuko ya uchaguzi mwaka 2007-2008. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Kaindo Stefano.